Viongozi wale wote ambao wamekuja na waombolezi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukite gwika atia guku? Tukite gwika atia? Ndĩrenda kuigua. Tukite guku gwika atia? Mathiko kana tukite gwika atia? Kana tiguo? Mundu uria urenda uteti oke atuhe uteti wake. Umuthi twoka guthika andu aitu. This is the highest number of people to be buried in one single day as a result of alcohol. Number one, familia za waliokufa. Wa kwanza ni Joseph Wachira Mburu. Correct? Two, Joyce Thuku. George Ndisho, Paul Gashoka, Eunice Nyabura, Stephen Maina, Francis Kiburi, Godfrey Ng'ang'a, Nahashon Ng'ang'a na Sami Wachira. Aya nĩo mekĩte atĩa? Na nĩo matũrehete kĩ? Tũtirenda andũ mareciria ta tũrĩ irimũ. Ithuĩ tũkĩte gũthika andũ aitũ. Tũraiguithania? Tũkĩte gũthika kĩ? Andũ aya ona angĩkorwo marakuire na njohi nĩ aitũ. Mena aciari ao, mena ciana ciao, mena ariũ a nyina ao, na othe nĩ andũ aitũ. Ya pili, pia tumesema katika license za pombe kumekuwa na uzembe hapo awali na kukakuwa na baa mingi, wakati mwingine kushinda ile ambayo inatakikana. Na kuanzia leo tumesema kwamba tutaanza fresh vetting ambaye ni kuangalia upya baa ambazo ziko katika kila mahali. Na hizo baa hatutafanya vetting tukiwa town, tutafanya vetting where those facilities are. Tunaitana mkutano hapa Kabatini, na nyinyi pia wananchi na wanakanisa na kila wote mnakuja. Tunasema iko baa iko mahali fulani, mnasema mambo yake. Tunaelewana? Lakini kama hii area yote inapaswa kuwa na baa tano peke yake, hatuwezi tuka license baa 20 kwa sababu they have no one to serve. Tunaelewana? Wewe kama uko katika hiyo biashara, tumia hiyo capital kuanza githii ya kuuza mahindi. Tumia hiyo biashara kutengeneza hoteli, tengeneza bookshop, tengeneza motorbike kusaidia wa vijana wetu. Lakini hatutakubali wale watu ambao wanauza pombe ama sumu kwa njia ya kusema ati wanauzia watu wetu pombe. These are merchants of death. Wale ambao wanahusika na biashara ya kifo. Na pia nitoe tahadhari hasa kwa maafisa wetu wa serikali. Juzi nimeweza kuzungumza na baadhi yao na wakaniambia wakati mwingine wakishika lori imebeba methanol, na methanol ni hiyo component inatumika kutengeneza hii pombe sumu. Wakishika hiyo lori tanka, wanaanza kupata simu kutoka wakubwa wao, wanasema wachana na hiyo mzigo. One tanker can serve up to 30,000 people. Those 30,000 people are victims for death. Kwa hivyo pia tunasema serikali using the National Intelligence Network, tusikubali wale watu wako katika vyeo tofauti za serikali kutumia vyeo zao kulinda wale ambao wanahusika katika hii biashara. If we want to stop this trade, tunaweza pigana nao hapa hodi hodi, lakini lazima tuanze where the supply starts. Wengine mnajua walipigwa huku Nakuru wakatoka, nasikia kuna wengine walipeleka biashara Tanzania, lakini wanatengeneza bidhaa huko, lakini wanauza wapi? Hapa, kwa sababu huko hawezi wakakubaliwa. Kwa hivyo mi naomba viongozi wenzetu, those in parliament, in senate and all the other places, tushikane tupigane na hii pombe, kwa sababu wakati jamii yetu inakwisha, it does not matter who is the governor or who is the MP. We are all finished. These coffins could be for your son, it could be for your husband, and even to note, even a mother and an unborn child is part of what you are burying today. Kwa hivyo naomba tafadhali, mama wetu, kilio chao lazima tukisikie na tuhakikishe kwamba kuanzia sasa mambo ni tofauti. Nitaiguithania ndeto ĩyo, tubadilishe mambo yetu, na mtu yote ambaye anauza pombe na nyinyi mnamficha, msingoje wakati ya kifo mnatuita hapa kulalamika. Lazima uongee, toa sauti usikike.
Haya, ya pili tu ningetaka kusema tu kwa ufupi ni kwamba mnajua hapo awali pombe za kiasili zilikuwa ndio tulikuwa tukikunywa. Ndugu zetu wa Kisii na wa Kalenjin walikuwa na yao busaa. Na sisi tulikuwa na gani? Tulikuwa na gani? Tulikuwa na muratina. Muratina ishaua watu. Muratina ishaua watu. Inatengenezwa na nini? Miwa, asali, si ndio? Kwa hivyo tunasema pia lazima tuhalalishe pombe zetu za kiasili. Jamii ambazo bado ziko na pombe yao kama kule pwani ambapo kuna mnazi, hautakuja sikia kifo. But now we have criminalized alcohol. And the moment you criminalize alcohol for everybody, it simply means that they have to look for an alternative avenue. Wanakunywa chemicals za mochari, wanakunywa varnish, wanakunywa rangi, wanaita yote ni pombe. Kwa hivyo tungesema pia tuihalalishe, to regulate it, na pia wale wabunge wako hapa tuwaombe pia. Pia katika bunge, you cannot criminalize our traditions. Make our traditions part of the answer to this solution. Kwa sababu tugaga atiriri, kunyua njohi nĩ mahĩtia. Tiguo, njohi ndĩrĩ yoraga mũndũ, no mahĩtia nĩ kũnyua njohi thumu kana kũnyuagwo mũthenya. Kana tiguo? Na njohi nĩ mũĩ tene ndĩanyuagwo nĩ anake, nĩ amanyuaga, na twanyuaga hena gĩtũmi. Koguo ndũngĩũkĩra rũcinĩ thaa 2 ũkanyue, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu wĩnakĩo? So nasema vikundi za vijana muanze kushirikiana pamoja, tuanze kuona vile ambavyo tunaweza kusaidiana haswa katika siku zijazo.